Karibu Tuzo Online.
Mlima. Tuna enjoy kidogo, yani tumekaa kule juu tunaomba kwelikweli, hatimaye dua zimekamilika bana. Na mimi nilisema kwamba lazima apigwe.
Feitoto Feitoto Feitoto.
Lazima Fei mpaka anaomba msamaha ndugu zake, jamani, nilitaka tu nimfikie Aziz Ki kwa magoli na ilimetokea kweli. Ameosha moja na yule mtaalamu mwingine kaosha moja. Hatimaye sasa dua zetu zimekamilika, mdogo mdogo zinaenda. Kwa hiyo kagongwa huku na sisi tukija tunambonda, tunakuwa tumemaliza kimeo, tunamshusha pale juu, tunaenda kaa pale na makoti yetu makubwa kileleni pale.
Ewa, helua helua.
Helwa helwa.
Mechi hii unaamini atapoteza tena mechi zingine?
Kwa nini asipoteze? Mechi inayofuata atapoteza na mechi yetu sisi atapoteza. Yule tunampa mechi tatu mfululizo anapoteza. Mechi tatu mfululizo anapoteza. Sisi sasa hivi Simba tunajiita tatu safi. Hata tufunge goli moja, sisi tunataka pointi tatu. Kwa hiyo sisi zetu tatu safi. Si ndio hivyo shehe?
Safi safi safi, nyeupe kama sanda.
Shukuru bwana.
Wanasema matunda ya kuhamisha uwanja yamelipa, tumeona leo.
Uwanja ule kule kuna vitu vinafanyika kule.
Kwetu au kwa nani? Wapi?
We ule
Kule
Kwetu au kwa nani?
uwanja una mlango
ule uwanja.
Chamani.
mdogo, mlango hivi,
Ya, tunamshukuru, tunamshukuru.
Ule uwanja shida kwanza mlango mdogo kwa kupitia, kwa watu wakipita pale wanakuwa wanajibana bana.
mlango mdogo, lazima wayakanyage.
Kwa hiyo hawa sasa walisema tuhamishe huku twende kwenye uwanja mkubwa tutashinda. Kumbe wenzao wana uwanja nyuma ya uwanja wao kuna uwanja mkubwa. Kwa vitu kama hivyo wamevizoea. Mazoezi wamefanya wiki nzima, walikaa kikao siku mbili, kikao cha Azam. Nilijua tu matokeo yatatokea.
She, helua helua.
Bwana, helua helua.
Helwa helwa
Helua helua.
Alhamdulillah rabbil alamin.
helwa helwa
Helua helua.
Mwezi
helwa helwa
Ya, kuelekea ligi tumesimama.
mtukufu umelipa bwana. Huu mwezi mtukufu ukiisha
Yes.
Oya, washa taa hapo mwanangu.
Ligi Simba.
Ndio.
Kauli mbiu yetu ni kwenda kumchinja National Ahli.
Ndio.
Tunawapongeza Yanga Afrika, wamecheza mpira mzuri, tumeenjoy, tumefurahi.
Leo. Leo.
Matokeo yamegawanyika 2-1 kama nilivyotabiri kwamba leo ni 2-1 kwa sababu sikubeza kwamba Yanga anaweza kashinda au asishinde. Ila yote tisa tunasema wanasemaje che?
Helwa helwa.
helwa helwa.
Matokeo haya yanasababisha pengine mnaona njia yenyewe kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Sasa hilo sio swali, hilo ni jibu.
Ya.
Kwa sababu gani?
Hiyo ni jibu.
Kapoteza na Azam, atapoteza na sisi tena. Yaani sisi lazima inabaki pointi moja.
Nabaki moja. Anatoa sare na JKT.
Anatoa sare na JKT, alafu ana draw tena na nani?
Basi.
Kwa nini mzigo ambao nyinyi mmeushindwa mnawapa wenzenu JKT watoe nayo saa?
Anatoa
Hatujaushindwa.
Hatujaushindwa, si hatujaushindwa. Bali alituzidi tu mbinu, tunajaribu kupunguza mteremko kidogo.
Alituzidi mbinu.
Yaani sasa hivi
Kwanza anaenda Isamuyo kule Mbweni, ule uwanja mgumu,
mwanangu mgumu.
Kwa hiyo ubingwa mnauona nyinyi.
Ubingwa upo.
Sio swali la
Ubingwa
Hebu
kuuliza, sema
upo.
wapeni hapa watu wawaone, msije baadaye mkasema mambo ya football.
nyie mabingwa.
Sisi tunaongea ukweli, hisabati yetu inalipa.
Sisi tunaongea ukweli.
Leo tulikuja hapa kwa lengo moja.
Unajua kuna
Yanga dondoshe alama tatu, kadondoshe.
Bas.
Anacheza na JKT anatoa sare. Kashadondosha mbili hizo.
Mbili hizo.
Tunamkunguta sisi. Yaani Simba ni bingwa.
Baada ya mechi ya kimataifa lakini mpo naye hapa kwa Mkapa.
Ya kawaida.
Tusumbui, si hatusumbui. Yaani sasa hivi kuna Benchika, kuna Ayubu. Yaani huku kuna Benchika, mwishoni kuna Ayubu.
Yes.
Hata tusumbua wapi?
Na kwa nini mnamhesabu JKT wakati JKT alifungwa 5 raundi ya kwanza?
Ule uwanja tunaujua.
Anaenda kule Mbweni.
Ule uwanja unaujua?
ule uwanja hatari zangu,
Ule uwanja ukikimbia na kiatu tu unasikia kisigino kinauma.
Hamna viti mle.
Hamna viti mule, utasimama mwanzo mwisho.
hamna viti, tumekaa kwenye matofali.
Oa, kule ni hatari. Kwanza yani shida kubwa ya klabu ya Yanga, mashabiki wasipojaa uwanjani, wachezaji wao wengi wanacheza na majukwaa. Wewe umeona leo Pacome kajiumiza. Na Pacome katoka na mpira wake uwanjani. Kajiumiza Pacome, kajiumiza mwingine nani yule?
Yao yao kwasi.
Sijui yao yao kwa sijui kajiumiza sijui nani.
Toa ya toula.
Yaani Pacome sasa hivi tusha prove kwamba Pacome ndo mwenye Yanga. Kwa akitoka Pacome tu hakuna Yanga.
Mimi kwanza leo umesikia?
Kuna Aucho, subiri kwanza, kuna Aucho, kuna Pacome. Hawapo hao kuisha kabisa.
Kiwale Jiala.
Umeonaje kiwango cha Faisal Salum kwenye mchezo leo?
Yule moto, yule fundi, wewe unamuelezaje Faisali?
Fundi ana magoli 13,
Ana magoli 13 sasa hivi. Wewe unamzungumzaje Faisali?
kahusika kwenye magoli yote ya Azam.
Na alisema lazima nifunge na nitawaomba msamaha. Kweli kafunga, kawaomba msamaha kwa ajili wake wa zamani. Mimi nimeenjoy kweli Azam kufunga, mimi nimeenjoy leo wameshinda.
Kwa hiyo leo hakulaliki huko nyumbani.
Umeona?
Sasa unaanzaje kulala?
Akulaliki hapo majibu.
Mudasiri haya basi, Mudasiri
Hapa twenda mapinduzi hapo wapi?
Majibu yamepatikana.
haya basi, ile simu alikuwa anaipiga kila siku ile, ameweka kindege leo, weka kindege, kapakiza ndugu zake Azamu, wamepaa hao wana yeye.
Simu?
Ile simu ile alikuwa anaipiga kila siku, kaeka kindege leo kabisa, ameweka kindege, kapakia ndugu zake Azamu, wamepaa
Kabisa.
Kwa hiyo hapatikani kabisa.
naye.
Hapatikani.
Apatikane, mpigie sasa hivi kama atapatikana.
Hapatikani.
Matokeo ya leo Yanga kufungwa, muoni kwamba ni kama wamechokoza nyuki, kwa sababu msimu raundi iliyopita baada
Wapi sasa ushafungwa?
Subiri ni mjibu.
ya kufungwa moto uliwaka.
Subiri dada. Subiri nikukatishe.
Hamuoni kwamba wanaokuja utakutana na kitu kizito?
Subiri nikukatishe. Subiri nikukatishe.
Kipi hicho?
Kama umeona nyuki umemchokoza, ujue unamudu.
Mamelodi hao. Mamelodi ndio anakuja sasa hivi.
Huwezi kumchokoza nyuki kama umudu.
Hujamjibu vizuri.
Yaani ukimwona umemchokoza nyuki, unamudu, unaweza ukamchokoza ukavaa.
Na nyuki kama nyuki, ukivaa gadi akusumbui hata kidogo.
Basi kuisha.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu.
Asante.